Karibu ndugu mwanafunzi wa kidato cha nne katika kipindi chetu cha Darasa Mtandao. Kwa majina naitwa Mwalimu Kayaga Ntengo, ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Ninakukaribisha katika somo hili hususan kwa ajili ya marudio ya mada za Kiswahili kwa wanafunzi wa kidato cha nne. Kwa hiyo somo letu katika kipindi hiki kwa sasa ni somo hili linaloitwa marudio ya mada za Kiswahili kwa wanafunzi wa kidato cha nne. Tunaita mada hii hivyo au somo hili hivyo kwa sababu tunayo hakika kwamba tayari kuna masomo au mada kama hii imeshafundishwa. Kwa hiyo kwa masomo mbalimbali, lakini kwa somo hili la Kiswahili mada hii imeshafundishwa katika madarasa ya awali, yani pengine kidato cha pili. Kwa hivyo tunapofanya marudio haya, cha muhimu uweke dhati ya umakini wa kuangalia vipengele muhimu, kwa sababu ni mwendelezo wa kujiandaa kwako kwa mitihani hususan ya ndani, yani ya shule yako, pamoja na mitihani mingine na hata mitihani ya kitaifa. Kwa hivyo katika mada hii tunayozungumzia leo, mada kuu ni maendeleo ya Kiswahili, na mada ndogo inayohusiana nayo. Hivi ndivyo tunavyoitaka mada hii tuiweke vizuri. Somo ni hilo, mada kuu ni maendeleo ya Kiswahili, na nadhani pengine kama ulisoma kidato cha tatu vizuri uliweza kuisikia ikifundishwa au kuiona. Lakini pia mada ndogo hii ambayo tunaishughulikia sasa hivi katika kipindi hiki cha Darasa Mtandao ndiyo hasa itakuwa mada yetu ya msingi ya kushughulika nayo. Kwa kukupitisha katika hatua za kipindi hiki, naomba nikupitishe katika kituo cha kwanza ambacho tutashughulika nacho ni utangulizi. Halafu hatua nyingine tutakayoenda nayo ni kushughulikia swala la Wajerumani walivyokuza lugha ya Kiswahili na kueneza. Halafu tutaangalia pia swala zima la Waingereza walivyokuza lugha ya Kiswahili. Na tukimaliza hapo tutaangalia kwa uchache dosari zilizojitokeza kwa Wajerumani na Waingereza, kisha tutaenda kwenye swala jingine la msingi na muhimu kabisa katika kipindi hiki cha Darasa Mtandao, yani kujibu maswali, yani mbinu za kujibu maswali. Kwa maeneo yote hayo naamini utakuwa umepata uelewa mzuri, lakini mwisho wa kipindi hiki nataraji kukupatia maarifa au upate maarifa hususan katika maeneo matatu makuu. La kwanza, kuelewa jinsi Wajerumani walivyokuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Pili, kuelewa jinsi Waingereza walivyokuza lugha ya Kiswahili na kueneza lugha ya Kiswahili kwa shughuli zao mbalimbali. Lakini tatu, uelewe jinsi ya kujibu maswali kwa weledi na kwa ubunifu au kwa maarifa ya kiwango cha juu, kwa sababu hivi sasa katika swala zima la kujiandaa na mitihani ni vizuri swala hilo pia likaangaliwa kwa umakini. Sasa nakukaribisha tuanze na utangulizi. Swala zima la utangulizi tunaliweka vizuri swala zima la kuelewa istilahi muhimu, yani ya kwanza ni kukua Lugha. Ya pili ni kuenea kwa lugha. Istilahi hizi mbili zinakaribiana sana. Hii ya kukua kwa lugha inahusiana na kuongezeka kwa msamiati, lakini pia kuongeza matumizi. Kwa hiyo na kuongeza matumizi. Kwa hiyo kama lugha ilikuwa ikizungumzwa katika mazingira ya sokoni kwa maisha ya kawaida, inapotumika katika masuala ya mahubiri ya dini, natolea mfano, au elimu au mahakama, pale tunaweza kuona kwamba lugha imekua kwa kuwa imeongezeka katika masuala ya msingi ya kutumia lugha hiyo katika nyanja nyingine ambayo hapo awali haikuwepo. Kwa hiyo swala zima la kukua kwa lugha limejikita katika mambo mengi, lakini ya msingi ni haya: kuongezeka kwa msamiati, yani maneno mapya katika lugha, halafu pia kuongezeka kwa matumizi ya Kiswahili au lugha hiyo katika nyanja mbalimbali. Upande wa kuenea kwa lugha, swala hili ni kueneza lugha au lugha kufika maeneo mengine. Ni kitendo cha lugha kuenea, yani kutoka eneo moja. Ningeweza hata kusema kutoka au kufika, kutoka eneo moja hadi jingine. Yani unapotoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine, hapo umepeleka lugha ya Kiswahili kwa wale ambao walikuwa hawaitumii hapo awali, sasa wanakuwa wanaitumia. Kwa jinsi hiyo ni wazi kwamba utakuwa umeeneza lugha ya Kiswahili kama ndio lugha ulioipeleka kule. Kwa hivyo swala zima la kukua na kuenea ni mambo yanayokwenda sanjari, yani yanakwenda pamoja. Kwa hiyo huwezi ukasema hapa ninakuza tu lugha lakini sienezi. Ni vigumu sana kupata mazingira ya aina hiyo. Kwa hivyo dhana ya msingi, kukua na kuenea ni vitu vinavyokaribiana. Tutakapokuwa tukizungumzia swala zima la Wajerumani na Waingereza katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili, ni vizuri uangalie pia kwamba tunayo matukio. Je, matukio hayo yamekuza au yana uhusiano gani na kukua na kuenea kwa Kiswahili? Hili ndio swala la msingi ambalo tunatakiwa kuliangalia vizuri sana. Je, matukio yote tunayoyaona kwa Waingereza na Wajerumani kama yalikuza na kueneza lugha ya Kiswahili? Sasa tuanze kwa Wajerumani. Wajerumani waliingia Tanganyika kwa mara ya kwanza kwa nia ya kutawala kama wakoloni, hususan mwaka wa 1885 wakawa Tanganyika kama wakoloni au watawala. Katika kufanya kazi zao za ukoloni, utawala, walifanya kazi hizo, lakini wakawa katika mazingira ya kupata faida huku wakieneza lugha ya Kiswahili na kuikuza lugha ya Kiswahili pia. Tuangalie hoja za msingi ambazo zinahusiana na swala la kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Kwanza ni swala la utawala. Utawala wa Wajerumani ulijenga ofisi za utawala katika majimbo kadha wa kadha, na kulikuwa na mikoa au majimbo ambayo yalikuwa yameweka ofisi katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, Moshi, Tabora, Ujiji. Hizi zilikuwepo ofisi, huko kulikuwepo ofisi na sehemu nyinginezo. Lakini Cha msingi katika hili tunalojifunza kuhusu kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili ni swala zima la kwamba utawala ulitumia lugha ya Kiswahili. Mawasiliano yao yalipokuwa yakifanyika yalitumia lugha ya Kiswahili. Hili ni swala la msingi la kukuza na kuleta Kiswahili kionekane. Mfano wa neno ambalo mpaka leo hii tunalipata ni neno boma. Ukienda pale Bagamoyo, hapa ndipo walipoanzia zaidi kutawala hawa Wajerumani. Wana jengo limeachwa pale kama ukumbusho, linaitwa Boma, Old Boma. Kwa hiyo mtu akisema kwa Kiswahili sasa hivi naenda bomani, kimsingi anaazimia kusema na kwenda sehemu ambako kuna mkuu wa wilaya au ofisi ya mkuu wa wilaya na kadhalika, au utawala wa eneo lile katika wilaya upo pale. Kwa hiyo hii ndio dhana ya boma, bomani. Lakini kuna maneno mengine kama tarishi, kuna maneno mengine kama akida, hata askari, ingawa tutaliona pia katika swala la jeshi. Kwa hiyo hili ni swala la msingi ambalo msamiati mpya pia ulizuka kulingana na utawala. Hoja ya pili ni swala la kuanzishwa kwa jeshi au kuajiriwa kwa wanajeshi. Jeshi la Mjerumani lilitumia Waafrika katika kulinda baadhi ya mipaka na maeneo mengineyo. Waafrika hawa waliajiriwa, lakini katika ajira hizo walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hapa tuandike tu kwamba lugha ya Kiswahili ilitumika kuwasiliana. Hili ni swala la msingi sana, kwa kuwa unayo maneno ya mfano moja kwa moja, askari. Nilikuwa ninasoma kitabu kimoja cha Kiingereza cha historia cha Gideon Were. Yeye ameandika kabisa German askaris. Neno askari lilikuwa linarejelea askari waliokuwa wameajiriwa, yani wanajeshi waliokuwa wameajiriwa na mkoloni wa Kijerumani nchini Tanganyika au katika koloni la Tanganyika. Kwa hiyo hii ni moja ya mchango mkubwa wa jinsi gani jeshi lilikuwa linachukua watu wengi na walijifunza kwa wingi lugha ya Kiswahili kwa wakati huo. Hoja ya tatu kwetu sisi ni swala zima la elimu. Swala la elimu linaonyesha kuwa Wajerumani walihitaji wafanyakazi wengi ili waweze kuwatumia katika utawala na nyanja mbalimbali za kazi za kiuchumi na hata za kiutawala. Kwa hivyo walikuwa wanalazimika kuwapa elimu wa Afrika katika shule mbalimbali walizozijenga kama vile Tabora, kama vile Kilimatinde. Shule nyingine walizojenga ni kama za Ujiji, waliweka shule, ingawa shule hizi zilikuwa ni za chumba kimoja viwili kwa idadi ya wanafunzi waliowataka kwa wakati huo. Shule kama vile Tanga na sehemu chache zinginezo. Lakini tunachoweza kuona ni kwamba kwa mfano ambao tunao kutoka kitabu kilichochapishwa huko Tabora kilionyesha kuwa mwaka 1911 kulikuwa na shule za serikali ya Tanganyika kwa mujibu wa kuanzishwa na serikali ya wakoloni wa Kijerumani zenye kuwa na wanafunzi wapatao 2500. Kitabu hicho kinaitwa The Church and the State, kimechapishwa na misheni ya Tabora. Lakini inaonyesha kuwa wanafunzi hawa hawakuwa wachache katika shule walizozianzisha Wajerumani. Lakini tujifunze kwamba mchango wa elimu kuhusiana na kukua na kuenea kwa Kiswahili ni swala zima la masomo. Masomo yalifundishwa kwa lugha ya Kiswahili.
Hili ni jambo la msingi sana, ni jambo zuri sana la kuonesha jinsi gani Kiswahili kilikuwa na kuongezeka kadiri watu walivyokuwa wakipata elimu hiyo. Hoja ya nne ni swala zima la shughuli za kiuchumi. Shughuli za kiuchumi ni nyingi, mojawapo ni kilimo. Wajerumani walianzisha mashamba ya mkonge, na katika mashamba hayo waliweza kuajiri watu wengi sana. Mashamba haya yalikuwa huku Pwani, Morogoro na Tanga. Na katika kufanya kazi hizo za kilimo cha mkonge walikusanya watu kutoka sehemu mbalimbali za bara, yani maeneo ya Ujiji huko Kigoma, Rukwa na hata mikoa ya kusini kama Mtwara. Kwa hivyo au Mtwara na Lindi. Lakini yote hayo yanaonyesha kwamba kusanyiko la watu hao basi lilileta watu wengi, na kimsingi lugha ya mawasiliano ilikuwa ni Kiswahili. Lakini tujifunze pia hata maneno waliotumia. Mojawapo ni manamba. Hili ni neno ambalo lilitumika kwamba ni wafanyakazi wale wa huko kwenye mashamba ya mkonge walikuwa wanaitwa manamba. Halafu kuna maneno mengine, kwa mfano maneno mengine yalikuwa ni ya vifaa kama vile kamba, hata neno lenyewe katani. Watu wengine wanajiuliza kuna uhusiano gani kati ya mkonge na katani? Kwa hivyo watu wanaonesha kwamba wengine huita katani, lakini neno rasmi lilipokuja kufanyiwa usanifishaji wa lugha ya Kiswahili ni mkonge kama zao. Kwa hivyo watu walikuwa wanaita katani kama neno jingine, na hata leo bado linatumika. Kwa hivyo tunaliweka kama msamiati mmojawapo uliokuwepo wakati huo. Hoja nyingine ya tano ni hoja ya shughuli za ujenzi wa miundombinu. Ujenzi wa miundombinu. Ndugu mwanafunzi wa kidato cha nne na mtazamaji wa Darasa Mtandao, kipindi hiki cha Darasa Mtandao, ni wazi kwamba kazi hizi zilihusisha watu wengi kwa pamoja. Na kwa kuhusisha watu wengi kwa pamoja, tunaona kuwa ujenzi huu wa miundombinu ulihusisha vitu kama reli, barabara, pia tunaweza kusema majengo mengine. Na hizi hazikuwa tu shughuli za kiuchumi, bali hata majengo ya kawaida ya watu katika makazi yao au makazi ya wakoloni wenyewe kama vile ofisi na kadhalika. Kwa kuwa zilihusisha watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, kama hususan reli, utaona walikuwa wanahamahama vijiji na vijiji. Kazi hiyo ilifanywa na watu wengi wakitumia lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ilitumika. Hili ni swala la msingi nalo la kuweka wazi. Tunaweza kuona kulikuwa na msamiati pia mpya uliojitokeza katika kazi hizo nyingi sana. Kwa mfano moramu. Moramu ni udongo ambao unawekwa, unatandazwa juu ya barabara, moramu. Au reli, taaluma, treni. Tunalo pia neno kama vile unaweza ukasema TT. TT ni mkatisha tiketi. Tikiti, atiketi. Wengine wanaita tiketi, wengine tikiti, lakini neno sahihi ni tiketi. Wakati huo pia kuna maneno mengine ambayo yalikuwa katika shughuli rasmi za majengo wakati yanajengwa kama vile karai, nyundo na kadhalika. Kwa hivyo hapa tunalo Wazo la msingi kwamba Kiswahili kilikuwa kinapata fursa ya kukua na kuenea kwa jinsi shughuli hizi zilivyokuwa zikifanyika. Kimsingi Wajerumani nao tunaweza kusema wana mchango mkubwa kama nilivyoeleza au unavyoweza kuziona hoja hizo. Sasa tuelekee upande wa Waingereza. Na sasa tuelekee upande wa kuangalia mchango wa wakoloni wa Kiingereza, yani Waingereza walivyokuza na kueneza lugha ya Kiswahili kwa koloni la Tanganyika na hata kwingineko, kama utaweza kupaangalia kwamba walifanya mambo hayo hayo, yani Afrika Mashariki, kwa sababu muda wao wa kutawala ulipokuwa umefikia mwaka 1917 na kuendelea, walikuwa ndio watawala wa eneo hili la Afrika Mashariki. Kwa hiyo Waingereza, tuangalie upande wa Waingereza, wao waliingia Tanganyika mwaka 1917 na mwaka 1918 19 walipata kibali rasmi cha kuwa watawala wa koloni la Tanganyika. Sasa shughuli zao walizozifanya au matukio kadha wa kadha walioyafanya yalichangia kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Moja kwa moja tuangalie hoja zifuatazo zitusaidie kuangalia kwa jinsi walivyokuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Ya kwanza ni swala la utawala. Utawala wa Waingereza kwa koloni la Tanganyika haukuwa tofauti sana na ule wa Wajerumani. Kwa hiyo waliruhusu Kiswahili kitumike, na walipofanya hivyo, kimsingi walikuwa wameweka yale mawasiliano baina yao na watawaliwa, yani Waafrika, yaende au yafanyike kwa lugha ya Kiswahili. Hili lilikuwa lina mchango mkubwa kwa lugha ya Kiswahili yenyewe, kwa kuwa wale waliokuwa wakijifunza lugha ya Kiswahili walikuwa wengi. Na nyakati hizo, ili uweze kwenda vizuri na mazingira hayo, tukumbushane maneno waliotumia: tarishi, sheria, ingawa hili walilitoa kwenye lugha ya Kiarabu, mahakama, lakini walikuwa wanaita court wakati huo. Hata wakiwa wanaanza court haikuwa tofauti na court za sasa hivi. Court, court manake lilifanya neno korti au korti. Mtu anasema nitakupeleka kortini. Kwa hiyo lilikuwa ni neno ambalo lilikuwa linatumika wakati huo kiutawala. Lakini pia kuna maneno mengine kama vile masuala ya utawala kama vile boma yaliendelezwa kutoka kwa Wajerumani. Na haya ni baadhi tu ya maneno ambayo tunasema waliyatumia sana mara kwa mara katika utawala wao. Jambo la pili ni swala zima la elimu. Kwa upande wa elimu, Waingereza waliendeleza baadhi ya shule walizozikuta kutoka kwa Wajerumani na wakazipanua, wakaziongeza, na ziliongezeka hata kupata wanafunzi wengi zaidi. Shule nilizozitaja awali kwa Wajerumani na sasa nazitaja zaidi nyingi ni Tabora, Tanga, hii unayoiona kama unayoisikia kama Tanga Teki kwa sasa inaitwa Tanga School. Halafu shule inayoitwa Malangali mpaka leo ipo Tanzania hii ya leo, Musoma, na vilikuwepo vyuo vingine tusiviache, vyuo vya Mpwapwa, Morogoro, wengine wanaita sasa hivi Kigurunyembe, lakini ni chuo cha ualimu Morogoro, chuo cha ualimu Mpwapwa Morogoro, na hata Korogwe, shule ya Korogwe. Hivi vyote ni vituo vya elimu vilivyojengwa mahususi kwa ajili ya kupata wafanyakazi watakaoitumikia serikali ya Waingereza wakati huo. Sasa tujifunze nini kuhusu kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili? Hapa tujifunze kwanza, masomo yalifundishwa kwa Kiswahili kasoro somo la Kiingereza lenyewe. Kwa hiyo hapa kuna nafasi nyingine. Pia kulikuwa na vitabu walivyovisoma watu kwa kujiongezea maarifa huko huko shuleni, navyo viliwaletea maarifa mengi. Vitabu vilivyosomwa na msamiati. Yawezekana kila siku mtu anayejifunza huelewa au anapata fursa ya kujifunza maneno mapya, na hii ilikuwa ndio fursa nyingine tena kwa wanafunzi waliokuwa wakifundishwa katika shule hizo. Kwa hiyo hili ni jambo mojawapo lililotoa mchango mkubwa kwa kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Hoja ya tatu kuhusiana na mchango wa Waingereza ni hoja inayohusu usanifishaji wa lugha ya Kiswahili. Waliteua lahaja ya Kiunguja kwa kuunda kamati na walifanya mikutano mingi hawa hawa Waingereza, lakini lengo lao lilikuwa ni kuifanya lugha ya Kiswahili iwe katika hadhi ya kuweza kutumika katika nyanja rasmi za mawasiliano. Kwa hiyo usanifishaji ni swala zima la kuifanyia marekebisho ya matamshi na maandishi. Hili ndio tukio muhimu lililofanyika katika usanifishaji. Kwa kuwa tunaona kuwa swala zima la marekebisho yaliyofanywa hapa yanaifanya lugha ya Kiswahili iweze kutamkika na kuandikika vizuri. Kuanzia hapo, pamoja na vitabu vilivyotungwa, Waingereza walilisimamia swala hilo, tunasema kidete, yaani walilisimamia kwa umakini na umahiri wa hali ya juu. Walitunga kamusi kupitia kamati ya lugha ya Afrika Mashariki na kadhalika. Kwa hiyo swala zima la usanifishaji linatoa mchango mkubwa kwa dhana ya kukua kwa lugha ya Kiswahili, na ni fursa ya pekee ambayo Waingereza, au pengine ni zawadi ya pekee ambayo Waingereza waliitoa kwa lugha ya Kiswahili, kwa kuwa Kiswahili kuanzia hapo mpaka sasa hivi unavyokisikia ulimwenguni kinazungumzwa kwa kuwa kimefanyiwa usanifishaji, yaani kimeboreshwa kutoka zile lahaja zilizokuwepo za Kiunguja, Kimvita, Kimtang'ata na kadhalika. Hili ni tukio muhimu sana katika ukuaji na ueneaji wa lugha ya Kiswahili. Kipengele cha nne kwa kutaja ni swala zima la jeshi. Jeshi la KAR. Kirefu chake ni King's African Rifle. Jeshi hili liliundwa mahususi kwa ajili ya kusaidia utawala wa Waingereza pamoja na kumlinda mkoloni katika mipaka yake ndani ya koloni la Tanganyika. Kwa hivyo jeshi hili lilitumia lugha ya Kiswahili na maneno ambayo yalikuwa yanatumika mara nyingi Katika sehemu nyingine ukiitwa kea, maana yake wewe ni askari. Yaani huyo anaitwa askari wa jeshi la Mwingereza. Tofauti kidogo na askari wa Kijerumani alikuwa anaitwa mwanajeshi alikuwa anaitwa askari. Hawa walizoea pia kutumia neno askari au hili la kea. Kea ni kutokana na hii matamshi ya KAR, yani kea, KAR. Kwa hiyo ni moja ya msamiati uliokuwepo wakati huo. Lakini pia kulikuwa na bunduki au mtutu, maneno ambayo tunayatumia mpaka hivi leo katika lugha ya Kiswahili, na maneno mengine ambayo yalikuwa yanajitokeza siku kwa siku na mengine yanapotea yalikuwepo pia. Tusiache kukumbuka kwamba yalikuwepo maneno ambayo yalikuwa yanajitokeza na kupotea kama misimu ya leo hii tulionayo. Lakini basi hii nimekutajia ili uweze kuelewa kwamba yalikuwepo maneno mapya kulingana na tukio hili la kuundwa kwa jeshi. Tukumbuke pia wanajeshi hawa ndio waliopigana hata vita kuu ya pili ya dunia kwa kusambazwa katika maeneo mbalimbali Afrika na hata nje ya Afrika. Kwa hivyo walikuwa katika hali ya kutembea na kuona na kurudi nchini wakiwa wanatembea maeneo mbalimbali ya Tanganyika na kueneza lugha ya Kiswahili kokote walikotumia. Kwa upande wa hoja namba 5 katika kuitaja, tuangalie swala zima la shughuli za kilimo. Shughuli za kilimo. Na wakati mwingine tunaweza kusema hizi ni uchumi. Kwa hiyo ni we mwenyewe unapoamua kusema kwamba hizi tuzitumie kama hii tuitumie kama hoja ya uchumi au kilimo. Bado unazungumzia mambo yale yale. Usije ukayatenganisha kwa sababu hii ni hoja moja ile ile. Kwa ujumla, Wajerumani na Waingereza hawakuachana na kilimo. Hawa Waingereza sasa hivi wanaonesha kuwa walijikita katika kilimo cha mazao mbalimbali ya biashara, lakini kwa kuanzisha mashamba makubwa. Yalikuwepo mashamba makubwa na mazao hayo yalikuwepo hususan nazi kwa sehemu chache, lakini pamba kwa sehemu chache ambazo zilikuwa hasa zinalimwa na wafanyabiashara, yani wenyeji wa Afrika Mashariki ikiwemo ya Tanganyika. Lakini maeneo ambayo yalikuwa na maeneo ya mashamba makubwa zaidi yalikuwa ni mkonge. Hili ndio zao ambalo lilikuwa na umaarufu wa kulimwa kwa sehemu kubwa. Ingawa walijitahidi kuanzisha kilimo cha karanga kwa kuanzisha mashamba ya kule Nachingwea, lakini mradi haukufanikiwa. Napo bado kulikuwa na matayarisho, tunaweza kuyaweka kama matayarisho ambayo hayakufikia mwisho mzuri, lakini tayari kulikuwa na watu walipelekwa kule kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Kwa hiyo katika mazao hayo yalipokuwa yakitayarishwa na yakilimwa, watu waliokusanywa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi katika mashamba hayo, hususan mashamba ya mkonge, walikuwa wengi sana, na lugha iliyotumika ilikuwa ni Kiswahili. Sasa uone jinsi gani hawa watu waliokuwa wameitwa katika kufanya kazi hizo walikuwa wanaalikwa na kufanya kazi kwa wingi, na huku wakijifunza Kiswahili kwa kuwa walitumia lugha ya Kiswahili katika mawasiliano ya siku kwa siku. Kazi hii iliwafanya wajifunze hata msamiati mpya. Manamba liliendelea kama neno la kawaida, lakini pia kulikuwa na kibarua. Hiki kilikuwa ni kama kitiketi au cheti au kikaratasi ambacho unapewa kwa ajili ya malipo au kupewa idhini ya kwenda kufanya kazi katika eneo fulani. Kwa hiyo watu waliokuwa wanaajiriwa katika maeneo mbalimbali hususan ya kutengeneza barabara au kulima mashamba walikuwa wanaita vibarua. Mpaka sasa hivi neno hili ni la kawaida sana katika kufanya kazi. Nasema nimeenda kufanya kazi katika kibarua fulani au kazi ya kibarua kwenye shamba la mtu fulani. Kwa hiyo hili ni Jambo la kukumbukwa kwamba msamiati uliibuka kutokana na kazi kama hizo. Hoja ya sita kwetu sisi ni hoja inayohusu miundombinu. Swala la miundombinu limejitokeza katika utawala wa Waingereza kwa kuwa Waingereza walihamasisha ujenzi na mwendelezo na upanuzi wa miundombinu kama vile reli, kwa mfano ya kutoka Tabora kwenda Mwanza walijenga wao, ukiachia hiyo iliyojengwa na Wajerumani ya kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma, wao wakaendeleza kutoka Tabora kwenda Mwanza, na nyingine ya Mpanda hadi Kaliua au Kaliua hadi Mpanda. Kwa hivyo kazi hizi pamoja na barabara na reli na majengo mengineyo yalihusisha watu wengi, na lugha iliyotumika ni Kiswahili. Kwa hiyo hili nalo linajitokeza kuwa tukio muhimu kwa ajili ya ukuaji na uendelezaji wa lugha ya Kiswahili. Hoja nyingine ambayo unaweza ukaiweka hapo ni kuhusu vyombo vya habari. Hapa moja kwa moja tujikite kwenye vyombo viwili muhimu ambavyo vilihusika. Kwanza ni magazeti na redio. Kwa upande wa magazeti, yalikuwepo tayari magazeti ya wamisionari ambayo yalitolewa na wamisionari, yani yalikuwa yanachapishwa na wamisionari, na serikali ya Waingereza nayo ikawa imepata fursa ya kuchapisha magazeti yake. Kwa mfano Mwangaza, halafu Pwani na Bara. Haya ni baadhi ya magazeti yaliyokuwa yanaongozwa na serikali yenyewe. Ilichapisha magazeti haya kwa ajili ya kupeleka taarifa mbalimbali au habari mbalimbali kwa watu, na yaliandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Yaliandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa upande wa redio hapa ni wazi kwamba, ndugu mwanafunzi, ukumbuke redio inasambaza taarifa kwenda mbali kwa haraka. Kwa hiyo waliitumia redio. Kwa Tanganyika, redio ya kwanza ilizinduliwa mwaka 1950, na hii ilikuwa inaitwa Tanganyika Broadcasting Services, TBS. Na hii ndio, ukiwa unafuatilia historia ya TBC ya sasa tulionayo, inaanzia huko miaka ya 1950. Walitangaza kwa lugha ya Kiswahili. Tusiache hata hiyo iliyokuwa inaitwa Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwa nini tunaitaja? Kwa sababu ilianzishwa huko London, Uingereza, lakini ilitangaza matangazo yake kwa watu wa Afrika Mashariki. Wakati huo, kwa sasa ni marehemu Oscar Kambona alikuwa mtu wa kwanza kutangaza kwenye idhaa hii ya BBC mwaka 1957. Pale idhaa ya Kiswahili ya BBC ilipotangaza, alinukuliwa akitangaza kwa lugha ya Kiswahili kuanzia mwaka huo. Hivi leo tunaifahamu idhaa ya Kiswahili ya BBC imetangaza matangazo mengi na inaendelea kutangaza. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya vyombo vya habari vilivyokuwepo wakati huo na vilitoa mchango mkubwa wa watu kupenda na kuitumia lugha ya Kiswahili. Upande mwingine tunaweza kuzungumzia hapa ni swala zima la matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli za kawaida.
Hapa tunazungumzia shughuli anuai kama vile sokoni, nyumbani. Waingereza walikuwa na tabia ya kuwafanya watu wa kawaida wajisikie kutumia lugha ya Kiswahili kwa uhuru. Kwa hivyo waliitumia lugha ya Kiswahili walipokuwa wanataka kuwasiliana katika maisha ya kawaida. Tutaje maeneo hayo kama vile hospitali. Hata katika vituo vya afya kama hospitali, lakini pia tuangalie sehemu za michezo na burudani. Huku ndiko unapata hata maneno mapya, mfano twist, dansi, dansi. Halafu neno jingine ni bendi, kwaya. Linatokana na neno kwaya linaloandikwa kwa Kiingereza hivi, lakini utakavyolitamka sio hivi. Tungeweza sisi kutamka choiri, lakini hapa linatamka kwaya kwa jinsi ambavyo linatamkika kwa Kiingereza. Kwa hivyo wanavyotamka maneno haya ndivyo yakaingizwa pia katika maisha ya kawaida yanayotumika hususan katika nyanja hizo chache nilizozitaja kwa uchache. Lakini Kiswahili kilikuwa pia kinatumika vizuri na kuenea kwa kasi kupitia shughuli za kawaida ambazo walizirasimisha wao Waingereza. Tuje kwenye hoja nyingine hapa, nayo si nyingine, ni hoja inayohusiana na shughuli au kampeni za kisiasa. Waingereza waliruhusu vyama vya kisiasa ili kuiandaa serikali ya watu kujitawala. Kwa hivyo shughuli hizo zilihusisha kuunda vyama kama vile chama cha TAA, baadaye kikaunda TANU, halafu na vyama vingine kama vile UTP na kadhalika. Vyama hivi vilifanya kampeni na mikutano ya kisiasa wakati huo, hususan uchaguzi ulipokuwa ukikaribia mwaka 1958, 61, zilifanywa kampeni za kutumia lugha ya Kiswahili. Hili ni tukio moja muhimu ambalo tunaliona kwamba lilifanywa kwa dhati ya kuhamasisha ukuaji na ueneaji wa lugha ya Kiswahili. Na sasa ni vizuri kwa dakika chache sana tujihusishe moja kwa moja na dosari walizokuwa nazo. Nitazitaja kwa uchache kwa kuwa muda si rafiki sana, lakini ni muhimu tuzitaje. Dosari hizo, kama ukiulizwa, je, walishindwa vipi au Kiswahili kilidumazwa vipi na wao? Kwanza ni swala zima la ukoloni au ubaya wa ukoloni. Ubaya wa ukoloni. Tunafahamu hakuna Mwafrika aliyependa sana ukoloni, lakini wapo waliopata labda maslahi fulani ndio waliokuwa karibu nao. Lakini ubaya wa ukoloni uliwafanya watu wengi wasijihusishe sana na lugha ya Kiswahili, wakabaki kwenye lugha yao au lugha za makabila yao. Pia kuna wengine waliingia kwenye kasumba ya kwamba Kiswahili si kizuri kama Kiingereza. Kwa hivyo kasumba ya kupenda Kiingereza ilikuwa inawafanya wao waonekane kuwa ni kudumaza lugha ya Kiswahili. Lakini tatu, tunao watu ambao walikuwa wakiishi katika swala zima la kutawaliwa na machifu wao, utawala wa machifu. Utawala wa machifu uliwagawa watu katika makabila yao. Kwa hivyo hawakuwa katika dhana ya kujifunza Kiswahili kwa dhati, bali walibaki kwenye makabila yao. Kwa hiyo kama ni chifu wa Wasukuma atakuwa anaongea na Wasukuma wa kwake. Huu ni utawala ambao ulianzishwa na Waingereza hususan mwaka 1925. Utaona kuwa walikuwa katika utawala ambao uliwagawanya Waafrika katika makundi ya makabila yao. Lakini pia wapo ambao walipenda ukabila tu. Kwa maana hiyo, ukabila huu pamoja na kuchangiwa na machifu au utawala wa machifu, lakini pia kuna wakati watu waliishi katika mikusanyiko ya makundi ya makabila yao au koo zao. Waliambiwa wakae huko, walime huko, waishi huko, kama vile unavyowaambiwa Wachaga wakaeni, wakae katika maeneo yao, au Wasukuma wakae katika maeneo yao bila kuhamahama. Kwa hivyo hili lilichangia ukabila na watu kuwa wanatumia lugha za makabila yao bila kupenda lugha ya Kiswahili. Kwa sasa, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki na hususan mwanafunzi wa kidato cha nne, tuhamie kwenye maswali na mbinu za kujibu maswali. Karibu sana. Sasa nakukaribisha kwenye kipengele cha kujibu maswali na mbinu za maswali. Kazi yetu ni kujibu maswali. Sasa swali la kwanza ni hili hapa. Lina maneno kuwa kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili nchini Tanganyika kati ya mwaka 1890 na 1917 kulitokana na shughuli za kiuchumi na kijamii. Tetea kauli hii kwa kutoa hoja nne. Kwa hiyo swali hili liko wazi sana. Liko wazi sana kwa sababu tayari linazungumzia kwanza, kwenye utangulizi wako ueleze maana ya kukua na maana ya kuenea. Na ukishaeleza hizo maana, unarudi kwenye kuzungumzia kwamba swala la kipindi hiki cha 1890 mpaka 1917 ni kipindi cha Wajerumani. Kwa hiyo uweke dhati ya Wajerumani walivyokuza lugha ya Kiswahili na kueneza lugha ya Kiswahili siku kwa siku au hatua kwa hatua kwa kutumia hoja ambazo tumezitaja katika kipindi chetu hiki cha darasa mtandao. Kwa hiyo katika swala hili ni wazi kwamba utahusisha hoja zifuatazo: shughuli za utawala wa Wajerumani, kwa kuwa kipindi hiki Mjerumani alikuwa anatawala Tanganyika, na jinsi utawala ulivyotumia lugha ya Kiswahili, shughuli za elimu na jinsi swala la elimu lilivyoibua matumizi ya Kiswahili katika kufundishia madarasa ya masomo mbalimbali. Halafu pia tunaweza kuona jinsi gani swala la jeshi la Mjerumani wakati huo wanajeshi walipoingia katika kusajiliwa au kuajiriwa, swala zima la huduma walizozifanyia kwenye ujenzi wa miundombinu napo ni hoja nyingine ambayo utaihusisha. Kwa hiyo usiache pia na ile ya shughuli za kilimo. Kwa katika hoja hizo, kama nilivyokuambia, swali hili liko wazi sana. Tafadhali tumia muda wako kujifunza jinsi gani hoja hizi zitaelezwa vizuri, kwa sababu unatetea. Angalia swali linavyosema, tetea kauli hiyo kwa kutumia hoja nne. Hivi ndivyo utakavyotiririka na swali hilo, na naamini liko ndani ya uwezo wako. Karibu sasa kwenye swali namba 2. Swali letu la pili litahusika kama ifuatavyo. Juma na Rosa wanakubaliana na mtazamo kuwa utawala wa kikoloni ulidunisha lugha ya Kiswahili. Eleza hoja nne zinazohusiana na mtazamo huo. Nalo hili ni swali rahisi sana. Ukiangalia mabishano au wanapokubaliana watu, na angalia maazimio hapa ya swali ni eleza hoja nne zinazohusiana na mtazamo huo. Huu mtazamo ni wa makubaliano ya Juma na Rosa kwamba utawala wa kikoloni ulidunisha lugha ya Kiswahili. Kudunisha hapa, angalia vizuri hili neno, sio kudumisha. Kudunisha maanake kuifanya lugha iwe duni. Kwa hivyo anza mwanzo kwa kusema kwamba utawala wa kikoloni ulifanya kazi ya kutawala makoloni ikiwemo koloni la Tanganyika, na kwa dhati yake uliweza kupata mali nyingi, lakini pia pamoja na kupata faida hiyo, bado lugha ya Kiswahili ilikuwa na kwa sehemu nyingine ilidunishwa. Hapa hoja za kudunisha ni kama ifuatavyo, au hoja za kudumaza. Unaweza hata ukatumia neno kudumaza, ni kama ifuatavyo. Moja, matamshi Yaliyotolewa na Waingereza na hata Wajerumani kuhusiana na maneno ya Kiswahili yalikuwa ni duni, hayakuwa yanaendana na misingi ya Kiswahili sanifu. Kwa mfano, akitamka neno mbwa anatamka mubwa. Kwa hivyo haya ni makosa ambayo yalikuwa yanakubalika, lakini yalikuwa yanasababisha makosa ya kimatamshi katika lugha ya Kiswahili. Yapo maneno mengine utayafahamu wazungu hao walivyokuwa wakikosea lugha hiyo. Lakini pia swala zima la ukoloni. Ukoloni ulikuwa ni mbaya kwa Waafrika. Kwa hiyo watu hawakujifunza lugha kwa wepesi kwa sababu walikuwa wanaona lugha hii ni ya wakoloni, yani watu dhalimu, wakatili na kadhalika. Tatu ni hoja inayohusiana na swala zima la matabaka. Wakoloni waliwagawa watu katika matabaka. Kwa hivyo tabaka la juu la watu waliopata elimu kwa mfano ndio waliokuwa wanajua Kiswahili. Wengine wengi walibaki wakiwa katika hali duni ya kutokuwa na maisha bora, hata kutojifunza lugha ya Kiswahili kwa njia ya elimu na kadhalika. Jambo la nne ni kwamba wakoloni, kama tulivyoona katika kipindi hiki cha Darasa Mtandao, walitumia lugha ya kuwagawa makabila kwa utawala wao wa machifu. Kwa hivyo waliendekeza au waliendeleza makabila au ukabila. Hizi ndizo hoja ambazo utazitumia kuhusiana na makubaliano ya Juma na Rosa kuhusiana na swala zima la jinsi gani lugha ya Kiswahili ilidunishwa, yani ilidumazwa wakati wa kipindi cha ukoloni. Lakini kwenye hoja yako ya mwisho ya hitimisho ukubali kwamba hata hivyo bado kulikuwa na mchango wa kukua na kuenea kwa Kiswahili kwa matukio mbalimbali. Unaweza ukataja mawili kama vile utawala au elimu. Asante sana kwa swali hili. Tunakuachia sasa wewe uendelee na swali namba 3 ambalo nitaliacha kama wewe uweze kulijibu kwa jinsi unavyoweza kukuza uelewa wako. Liangalie swali hilo, lisome mwenyewe halafu ulijibu mwenyewe kwa jinsi ambavyo nimefundishwa au umeeleweshwa katika kipindi hiki. Karibu sana, ni kuage kwa fursa hii na kusema kuwa asante kwa kushiriki vizuri somo hili, na ninaamini kwamba umefurahia kipindi hiki kwa dhati, lakini usiache kufanya mawasiliano kupitia namba ya simu iliyoko katika runinga yako, na pia ni vizuri sana ufanye mazoezi ya mara kwa mara kuhusiana na mada hii. Asante sana kwa kushiriki vizuri. Kwa heri, tuonane kipindi kijacho.